Mtoto kifuvu wewe. Kwa siku hizi mdogo wangu unajikuta endo kwa ntawa, au sio? Wewe ndo msela sana, unajua mitaa. Wewe mara ngapi nakusomea kesi wewe?
Nilipitiwa mimi nikauza.
Ah, unanijibu kawaida ni. Kama mimi nina manyonyo vile hapa uongo. Wewe huu utawala wangu mimi wewe. Wewe mimi kwangu mwanangu hainaga hiyo. Mimi sura gozi no mapozi. Wewe mamdogo nini? Mimi naongea afu naambia habari za kuuza, unauza mali yangu mimi. Mara ngapi nyinyi nawaambia mkishachukua mali ije maskani hapa. Wewe huu utawala wangu wewe. Tena usijaribu kuongea utokotoko wa kishamba kama huo. Salima wewe.
Blaza mkubwa huyu kateleza, kayumba siku ya leo. Msamehe tu.
Wewe mimi sura gozi no mapozi wewe. Mimi kwangu haina na uwezo kuwateka wote nikawafungia geto siku 7. Alafu hamna kiande yote anaweza kuzungumza mbele yangu mimi. Wewe huu utawala wa manyani. Hii bahari ya shetani, alafu dereva kibwengo, wewe mtoto mdogo wa juzi unataka kuniletea mimi huko ntawa wewe. Kieni nyinyi. Msinione mimi Salima. Wewe sikia nakupa majukumu yako. Wewe mdogo wangu, wewe unajua majukumu yako. Saa 9 lazima ile mali ziwepo hapa, tunajua tunaishi vipi. Oa mdogo wangu mwenyewe unajua mishale yako, ukishajua umekanyaga huko na kujezegwa hapa, tunaishi kibampani.
Baridi.
Saluti kama mkubwa, saluti.
Haipingwi.
Tunakuwa tunaongea sana kama tunaimba taarabu. Toboeni chekeche. Toka hapo nampa nani tano wewe. Unanijua mimi wewe. Najifanya najua mitaa wewe, ili chimbuko langu. Watu wenyewe wadogo wakizaliwa wote mimi ndo baba yao. Yaani nyinyi mkishaona mtaa huu wote kuna watoto wadogo, mimi ndo baba yao. Kubwa la maadui. Wewe Mr. Google. Mr. Google sheria.
Ni mengi nakosea binadamu, mengine nayafanya ni gharamu. Hujawahi nitupa na fahamu, asante Mungu. Ni mengi nakosea binadamu, hujawahi nitupa na fahamu.
Kwa MUNGU wangu, kama ungekuwa unatumiwa barua kwa njia ya posta, ningeandika barua nzuri sana, barua iliyojaa sifa zote juu yako kuhusu maisha yangu. Ningeandika barua yenye maneno mazuri zaidi ya wale vijana wa zamani waliokuwa wakiwaandikia wapenzi waliowapenda. Ningeandika huku nikiwa nimejawa na hisia, hisia zenye upendo. Upendo ungekuwa zaidi ya ule mama kwa mtoto wake. Upendo ungekuwa ni zaidi ya baba yule aipambaniaye familia yake. Ningetafuta sehemu tulivu huku nikiwa na karatasi safi nyeupe. Nisingewaza niandike nini, Maana yote ninayotaka kuandika yapo moyoni mwangu, ni mengi mazuri ulionitendea.
Mengi nayofanya umeyakataza, pumzi natumia sijalipaga. Hata kama nkifa leo nibebwe, kwenye shimo nifukiwe nizikwe, kwenye pepo nitakase niweke kwa wema wangu.
Sasa kuanzia leo natembea lodi na mimi mpela mpela.
Dua.
Asola kuja kuniletea mafyoko fyoko na kuteka.
Ningeandika kwa akili yangu yote, nisingependa mtu anisumbue wakati nakuandikia barua hii. Kama ungetumiwa barua, je, ningetumia karatasi ngapi kukuandikia kuhusu yale mazuri ulionitendea? Ni mengi mengi sana, mengine yapo juu ya uwezo wangu wa akili yangu. Maana ilifika kipindi nikajiona nimeshindwa kabisa, lakini nikashangaa ilivyowezekana. Je, kwa binadamu wangu ningekumbuka yote kwa ulionitendea? Sidhani kama ningekumbuka kuandika kila kitu. Kama ningeandika barua hii, basi barua hii ingekuwa kitabu kikubwa sana, maana ni mengi sana, tena mengine siyakumbuki. Ningetamani kuandikia kwa mwandiko mzuri, nisingependa nikosee hata herufi moja. Ningekuandikia huku tabasamu nzuri lilikuwa limetanda katika uso wangu, na wakati mwingine machozi ya furaha yaliyobeba kumbukumbu ya mapito yangu yangeonekana usoni. Ningekuandikia kukushukuru namna ulivyoniacha nikaja duniani, maana labda ningefariki kama watoto wengine. Ningekuandikia namna ulivyonipa chakula wakati wengine hawana, wanalala njaa kushinda njaa. Ningekuandikia kukushukuru kwa uzima nilionao wakati wengine ni mahututi. Ningekuandikia kukushukuru nilivyo na viungo vyote vizima wakati wengine hawana. Ningekuandikia kukushukuru namna ninavyotembea na kuona kila kitu wakati wengine haoni. Ningekuandikia kukushukuru ninavyoweza kuongea wakati wengine hawezi kuongea. Ningekuandikia kukushukuru ninavyotembea kwa miguu miwili wakati mwingine hana mguu mmoja. Ni habari njema sana leo kwangu kunusurika na kifo. Nakushukuru sana MUNGU wangu. Ni kwa yote kwa yote pamoja ninaweza kusema asante bila hata kuandikia barua hii. Hakuna sehemu katika moyo wangu ulio na nafasi ya kukulaumu, maana lawama zangu hazina kibali masikioni mwako. Nachoweza kusema na kupenda sana MUNGU wangu, na asante kwa kunipenda zaidi. Naahidi nitakuwa mwema, nitaacha uhuni, nitaacha wizi na kuwa mtu mwema katika dunia hii. Asante MUNGU.
Nitafanya ibada, nitatoa sadaka, nitafanya na mema kwa wajane na yatima. Nitafanya ibada, nitatoa sadaka, nitafanya na mema kwa wajane na yatima.
Ndugu zangu, mara mwisho tulikuwa wote hapa kijiweni. Hakuna aliyetegemea leo hii kama ningeweza kuwa hivi nilivyo. Na wasihi ndugu zangu, tubadilike. Usela, ushikaji, uhuni hauna ishu. Unaweza ukaingia zako barabarani ukatafuta 200 300 yako ya halali kuliko kukaa kusubiri mtu apite mumkabe. Tubadilike. Naomba mbadilike marafiki zangu. Acheni kuvuta bangi, acheni kukaba, tutafute maisha. Wangapi tulikuwepo nao hapa kijiweni leo hii wako wapi? Wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, tubadilike.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.